Samba nasema majini unajua mimi siogopi. Nimekaa naye nyuma nikamwambia, bwana wewe jini ukimwona unamjua?
Unamuuliza sasa.
Ukimwona unamjua, usha kumuona jini wewe? Ukimwona jini unaweza kuvumilia? Nikamwambia, jini majini? Majini nimeshaona sana mimi. Yaani watu ambao kujitapatapa muda wote. Unajua watu ambao kujiproud mbele za watu. Nikamwambia bwana jini ukiliona unaweza ukavumilia? Majini mimi nimeona sana, mimi siogopi majini. Jini nini? Unaogopa majini nini? Siogopi jini bwana. Nikamwambia, kwani ukitoka hapo unaelekea sehemu gani? Yaani sehemu unaoshikia wewe, akanitajia sehemu unaoshikia. Sawa. Tukawa tumekaa naye basi, watu wakaendelea kubishana mambo yao mengine. Mimi sehemu alonitajia tu sehemu unaoshikia nikaangalia, basi nikamjua yeye ukoo wake mpaka familia yake kwenye kiganja changu nikaangalia. Yaani mazingira kwake yote nikaelewa.
Baada tu ya kukupa detail ndogo tu kwamba anakaa sehemu fulani.
Detail ndogo tu kwamba sehemu fulani. Baada ya kunitajia sehemu anakaa nikaangalia, nikaa nimefurahi tu, nikaa kimya sasa, sikutaka tena kubishana nao. Nikataka nimuonyeshe kwamba dunia jinsi ilivyo. Kweli tulishuka stendi pale, kila mtu akawa na mambo yake na mimi nikaendelea mambo yangu mengine. Nikaa jamaa nikikaa, kwa sababu tu nilikuwa nimempania, nikaa naangalia kwenye kiganja changu. Muda huo anaenda wapi? Imefika mida kama saa 1 hivi nikamwona akachukua pikipiki. Anaelekea kwake sasa. Mimi kabidi niayuke sehemu iliyokuwepo pale. Nikasogea pembeni, maana kulikuwa na watu, nikayayuka. Nikamtani, nikamovertake, nikamtangulia. Yaani anafika kwake ananikuta mimi nipo mlangoni, nimepiga kabisa na nne yani. Yaani nimekunja mikono, nimepozi kabisa, sina hata habari.
Nyumbani kwake kabisa.
Nyumbani kwake walikuwepo watu wapo ndani kwa ndani, mlango wako washafunga. Yaani wapo kwa barazani, ila mlango wa mbele wakawa wameufunga, mlango wa barabarani. Kwa hiyo mimi nimesimama pale pale mlango hapo wapo wameufunga. Yule jamaa anashuka anatoa hela vizuri pale, mwenye bodaboda anaondoka. Sasa anaangalia hivi mlangoni anataka aingie. Aona mimi ndo nimesimama, baada ya kushika mlango ananishika mimi. Yule jamaa aisee alipiga yowe moja hilo. Uzuri wake kawa ni kwa nishamwahi kumnyoshia mkono. Kwa hiyo ile sauti nikawa naisikia mimi tu.
Yaani umekata sauti yake.
Yaani kaa nimekata haya mawasiliano, yani nimempiga stop moja hiyo.
Umepiga silent.
Stop moja nzuri, yani nzuri mno. Akawa yeye anahisi anapiga kelele kwamba watu wote wanamsikia. Akawa analuka luka sasa anapiga kelele sasa kwa mshangao yeye kwa sababu mimi na yeye ndo tunajua nini kinachoendelea. Na yeye ndo anaona na mimi, watu wengine wote hawanioni. Piga kelele sasa kuna watu ambao wakawa wanapita, huyu baba fulani vipi? Akawa analuka luka tu, yani kama mtu sasa ameanza kudata fulani kwa kitu ambacho amekiona. Mimi pale pale nikayayuka. Yaani huwezi kuamini kwamba yule mtu hadi leo ninavyokuambia haongei. Na akikaa dakika mbili na yani anakumbukia ile tukio, yani kwamba ninaruka luka muda wote. Anafanya kama alivyokuwa anafanya ile siku.
Mpaka leo hii.
Yaani kawa kama mlemavu mpaka hivi sasa ninavyokuambia.
Yaani kwa ulivyokata sauti ina maana hata ulivyoondoka kwani hujamrudishia sasa.
Sikumrudishia sauti.
Unataka umuonyeshe nguvu ya majini.
Yaani ndio nilikuwa namfundisha yani kwamba asiwe anapenda kuongelea vitu ambavyo havielewi. Kwamba vitu vipo.
Sasa umempa adhabu sasa mpaka saa hizi aisee, na kwa nini sasa usingemsamehe?
Nikamwacha vile vile. Sasa ndio hivyo, kishachelewa na sasa hivi kwa sababu nguvu hizo tena sina, kwa hiyo sina jinsi. Vile yule bwana ilikuwa vile.
Aisee, ilikuwa hatari sana.
Na kuna tukio lingine pia. Hao watu ilikuwa ni majirani zangu, yani tunakaa jirani. Hao watu walikuwa wananifilishaga kwa mambo mengi sana. Yaani hao watu walikuwa ni watu wa imani ambayo naweza kusema ni imani ya kweli, yani ni watu wa maombi muda wote. Yaani kifupi ni familia yao nzima. Yaani nilikuwa naichukia na wao wananichukia kwa sababu walikuwa ilifikia stage yani mpaka watu wakaanza kama wengine kunishtukia shtukia, yani tetesi zikaanza kuvuma vuma kwamba mimi kupitia wao kwamba mimi ni mshirikina.
Kupitia wao.
Kwamba wanapoomba wanakuwa wanaona si sura yangu na mambo ambayo nakuwa nayafanya. Wakawa wanavumisha yani wanavumisha hivyo. Sasa ile swala mimi kwamba likaa linaniuma sana ni. Na kila nikijaribu kushindana nao nikawa nashindwa. Kila nikijaribu kushindana nao nikawa nashindwa. Ikafikia stage sasa ikabidi niende makao yetu makuu, kaenda kuzimu, kaenda kushtaki hilo swala. Nimeenda kushtaki kule, wakaniambia sawa, inabidi tukupe nguvu. Wakanipa nguvu, Na wakaangalia kwenye screen yetu kule, kwenye TV yetu, wakaniambia kwamba tarehe fulani, siku fulani watasafiri familia nzima. Inabidi ndio siku ambayo kwenda kuiua familia nzima yani. Nikaichinja familia yote. Kwamba inabidi nikaitege barabarani niipindue ile gari. Sawa kweli nikasubiri ile siku ilipofika, nikawa nimekaa barabarani naisubiri ile gari. Ile gari ilipofika pale nikawa nimetega mguu hivi. Yaani maana ukitaka kufanya yaani kupandisha ajali, kuna mavazi yetu ambayo tunavaa na chini unakuwa pekupeku yani. Unaweka tu mguu hivi. Yaani kikanyaga tu mguu ujue tayari. Maana kama nyuma kuna ajali ambayo niliopatisha design hiyo hiyo, nilikuwa nimetega tu mguu hivi. Yaani hata kigusa kidole, hata ukucha.
Yaani wewe, yani gari ilikukanyaga wewe kwenye mguu?
Yaani na nilitega mada nikanyage kwenye mguu. Na angekanyaga ule mguu mzima. Yaani sio sisemi kwamba asingetoka mtu na hata gari yenyewe isingetoka yani. Yaani kwamba hata gari yenyewe ingekuwa ni chapati.
Sasa wewe gari, tairi ya gari mzee iko speed huko inatembea bado ije kukanyaga kwenye mguu hiyo. Haumi?
Siwezi kuumia, naumia vipi sasa? Yaani inapo nikanyaga mimi inaumia yenyewe gari. Yeye na vitu vyote vilivyokuwa ndani mule. Kama
Uchawi wa kimataifa kabisa
yani uchawi wa kimataifa yani si nikwambieje. Kama hiyo gari ya kwanza ilivyonigusa kwenye kidole cha mwisho ni kidogo, ilipata ajali na watu wakawa wamefariki. Ila gari hiyo ya watu sasa nilikwambia ambao wanaomba hao watu ambao kuwashtakia kabisa, maana walikuwa wananisumbua sana na wanafanya maombi kweli kweli yani.
ambao umeenda kuwashtakia kwa wakuu wako.
Wanaomba kweli yani kweli kweli. Nimetega pale gari ilipofika nimetega mguu. Kweli ile gari kama imekanyaga nini na yule sasa imekanyaga mguu wote. Imekanyaga mguu pap. Ile gari ikapiga kweli mzinga. Ti cha ajabu. Yaani gari imepiga mzinga, gari imevunjika vunjika, lakini hakuna hata mtu ambaye useme amevunjika mkono wala mguu. Wametoka tu wamechunika chunika, yani vijidamdamu, niseme vijidamdamu yani.
Katika hiyo gari ambayo watu wale ambao wanakusumbua wewe uliwa target wapo humo.
Yani familia nzima, siku hiyo kuna safari familia nzima. Hakuna hata mtu useme labda alovunjika, hata useme yani mkono au mguu. Yaani wametoka wamechunika chunika tu. Lakini watu wote wapo wazima fresh. Ile swala lilinifanya mpaka nikawa nimehama yani ile sehemu. Ilibidi nihame kwa kweli.
Kuna hao wameshindikana hao.
Wale watu sio watu wazuri hata kidogo. Nikawa nimehama kwa upande, yani kwa upande ule nikasema hapana. Nirudi kule nikapeleka ile taarifa. Na wao kweli wakawa wameona ile swala. Kwa swala ile mimi hakunipa adhabu kwa sababu wenyewe waliona nguvu ya wale jinsi ilivyokuwa. Wakawa wamesema tu kwamba achana nao tutawashughulikia. Kazi ile akawa wamepewa watu ambao wamenizidi nguvu zaidi kwamba washughulikiane nao. Mimi nikawa nimehama ile sehemu. Na kuna kipande nilikuwa nimesahau kidogo kukwambia, kama hawa wachungaji hawa. Yaani hawa wachungaji ambao yani wachungaji wa sasa hivi labda niseme hivyo. Wachungaji ambao wanashirikiana na sisi. Hao ambao wanatibu sasa hivi kwa kutumia labda maji, sijui matunda, mafuta, pete na vitu vingine vingine hivi. Hawa wachungaji kwa kweli, yani sijui niwaambieje mradi waweze kunielewa. Yaani wachungaji sio watu wazuri, yani sio watu wa kuwafuata hata kidogo yani. Yaani ukienda kwenye kanisa lake sasa yani ndio sema si umepeleka nafsi, yani kama umesaini, unaenda kusaini kwenye chama. Kwamba unakuwa umepeleka nafsi yako moja kwa moja kwenye chama cha kuzimu.
Wote wachungaji wote ambao wanatumia hizo ulivyotaja wewe.
Yaani wachungaji wote wanatumia hivyo vitu, yani ukiona mchungaji ana pete, pete ambayo kabisa wewe unajua, achana pete, kuna unajua kuna kitu kabisa mwenyewe unaona kabisa nafsi yako kabisa na kuona hichi kitu sio kizuri. Kuna pete kabisa mtu anavaa pete ukiona unasema kabisa hii pete hii kuna hali ya tofauti. Hata macho ya kawaida tu kuna vitu vingine ujue ukiona unakuwa unaona sasa hii hali sio sawa. Pete au matunda, unatumia matunda, maji, kama mfano wa mafuta haya. Wachungaji wanaotumia mafuta haya. Yaani ya mafuta kama watu walikuwa wajui, haya mafuta ni mafuta Ya watoto wachanga.
Mafuta ya watoto wachanga.
Ya mafuta wanaopaka makanisani, sijui mje juma ngapi, sijui Jumapili, sijui leo kuna sijui inabidi wote mkanyage mafuta wasio upako. Yale mafuta ni mafuta ya watoto wachanga kama watu walikuwa wajui. Yale mafuta ambayo watu wanatumia yale.
Lakini watu wanapona kupitia hayo mafuta.
Kwa nyinyi mnaweza mkasema mnapona. Ila ndio hivyo unapona kwa ajili ya kuda, yani kwa wenyewe wanakuambia danganya toto, yani kwa udanganyifu, yani kwamba wewe unaona unapona lakini ndio unavutwa. Yaani unavyoamini ile swala kwamba wewe unapona kupitia kile kitu, kwamba wewe ndio unavutwa uingie katika, yani unajikuta yani unaingia katika kuzimu. Yani sio niwafafanulie mradi muelewe. Yani unaingia kuzimu bila wewe mwenyewe kujijua. Na kwa sababu watu wengi wanakuwa hawajui, ndio inakuwa ndio hivyo. Ndio maana nawaambia yale mafuta wanaotumia ni mafuta ya watoto wachanga. Na yale mafuta kama yakiisha kule kabisa huaga na vikao vyao, yani vya wachungaji. Yaani kule kunakuwa na vikao kama labda nyinyi kitengo fulani mnakuwa na kikao chenu, mnakaa kwa kama labda siku mafuta yameisha, mnaweka kikao, mnaenda kule mnagaiwa mafuta ya watoto wachanga, labda kama mafuta labda yamepelea au labda kuna watu wageni, sura ngeni labda zimeingia nyingi kanisani, labda kuna watu tofauti. Siku hiyo unakuta wanasitisha. Yaani kule kuzimu wanaambia bwana, waambieni Jumapili hii labda mafuta hamna. Njoeni Jumapili inayokuja na mafuta labda inabidi yawepo. Kuona huko unakuwa unafanya hivyo. Bwana, Jumapili hii labda kutakuwa labda siku na tamasha kubwa si hivi na hivi na hivi, mafuta siku kutakuwa na nini. Ndio inakuwa hivyo. Lakini vitu vile pale vinakuwa ni vitu vya kishirikina. Yaani watu wengi yani sasa hivi watu wengi wanapotea kwa kuamini kwamba ndio sehemu yao kwenda kuokoka, kwamba ndio Mungu kasimamia pale. Lakini ni sio kweli. Mimi naambia ni sio kweli. Yaani kule wanafanya vitu ambavyo vinaenda kinyume na Mwenyezi Mungu.
I say ni mtihani kweli kweli wa kiimani. Kama wachungaji nao wamekuwa ni vitu kama hivyo, ni swala tu la kikubwa tu kuwa na imani ya kweli, kuwa na imani thabiti, yani hata ukiwa na imani ya kweli, mimi naamini kabisa hata ukienda kwa mchungaji ama nani ambaye feki, bado tu Mungu atakusamehe, atakulinda kwa sababu wewe tayari mwenyewe ndani yako kuna imani ya kweli na kuna Mungu yule wa kweli na si shetani tena.
Ni kweli unachokisemea. Hiyo nimeongea hivyo kwamba watu wakae kabisa wakielewa kinachoendelea. Maana pia hata tukirudi upande wa hawa waganga pia. Hawa waganga hawa watu mnawaamini. Wapo waganga ambao tunawatumia yani, au wengi wao ambao waganga sisi tunawatumia pia. Kama mtu labda anaumwa, labda na majini mawili, anataka aende kwa mganga labda akatolewe. Kabla wewe hujafika sasa, ndugu mtangazaji, yani wewe binafsi hujafika kwa wewe mganga ili akutoe majini, unakuta sisi tunaona na sisi tupo wengi, kama sio mimi basi kuna mwingine. Kabla hujafika kwa yule mganga unakuta mimi nishatangulia, maana waganga ni watu zetu pia. Natangulia kwa mganga, namwambia kabisa wewe, maana sisi wanatujua wenyewe, tukishafika pale wanatujua. Naambia kabisa hapa atakuja mtangazaji fulani, atakuja akavaa nguo fulani, atakuja na umwa matatizo fulani fulani, na majini labda watatu, atakuja nataka umsaidie.
Unawahi kabisa wewe kwa mganga mapema, kwa sababu waganga ni watu wenzenu.
Yaani mapema sana. Ni watu zetu pia tunawatumia pia. Anakuja hapa tatizo lake labda ni kichwa, ana kichomi, katupiwa jini fulani fulani. Sasa akifika hapa wewe inabidi umuongezee labda subiani na makata. Sawa sawa. Mimi naondoka zangu. Basi utakapofika wewe pale mganga atakuchangamkia sana. Karibu. Sijui wewe unaumwa kichwa. Ndio mganga una kichomi. Sawa. Anajifanya kapandisha pale. Atachukua majini, anakuongezea. Ni kifupi mganga, yani pepo wa siku zote atoi pepo.
Pepo hawezi kumtoa pepo mwenzake.
Yaani ndio jinsi ilivyo, pepo siku zote hawezi kutoa pepo. Pepo ni anakuongezea pepo. Yaani shetani atakuongezea shetani. Ndio jinsi inavyokuwa siku zote. Kwa hiyo utakavyoenda pale wewe kwa niaba ya kutolewa jini, basi kaa ukijua ukienda pale unaongezewa jini. Cha kufanya kwamba yani kwa kukuaminisha wewe, utasikia anakwambia mganga kwamba baada chukua hizi dawa akatumie, sawa. Baada ya miezi miwili au baada ya mwezi mmoja utakapona mafanikio utaniletea zawadi yangu.
Au hela yangu. Wewe utatoka pale kwa shangwe, mganga si ndio huyo. Umeona bwana, mganga hataki hata hela mpaka nifanikiwe. Na watu wengi sasa hivi ndio jinsi wanavyoamini kwamba mganga sio utaka hela ndio mganga eti. Kwamba anakuambia kwamba baada ya mwezi jiangalia hali yako ndio uletee pesa au uletee zawadi yangu. Na wewe utasema kweli. Kumbe wewe ushapigwa subiani pale, ushapigwa jini mahangaiko, uhangaike na dunia wewe bila kujua maskini. Maana pepo siku zote pepo linafuata pepo lilipo. Kwa hiyo umeenda pale kwa pepo eti utolewe pepo. Umeenda pale kuongezea mapepo. Kwa hiyo umepigwa subiani ni mkubwa kuliko uliokuwa naye wewe ambaye anakupa kichomi. Akifika pale anakuambia bwana, subiani sasa namuamrisha sasa ambaye jini unaye wewe kichwani. Bwana, hapa inabidi tulie ndani ya labda ya miezi miwili. Tumetumwa kazi kwamba tutulize ndani ya miezi miwili. Miezi miwili kisha isha, mimi na wewe tunashirikiana, tunafanya kazi yetu kama kawaida. Basi kweli maskini ya Mungu, ukikaa ndani ya mwezi ukiona fadhali mambo yako yanaenda vizuri kidogo, kwa imani yako mwenyewe unamuomba Mungu wako kwa kweli na Mungu wako anakusaidia. Ila sasa unaacha kuamini Mungu wako, unaamini kwa ule mganga ulipoenda maskini, kwamba ipo fresh, unapeleka pale hela na kumnufaisha yule bila kujua. Baada ya miezi miwili ngoma inalipuka zaidi ya pale. Kama ulikuwa unaumwa kichomi, sasa hivi mguu hautembei.
Waganga sio watu wazuri kumbe.
Ndio jinsi inavyokuwa. Sema sasa watu wengi
Kwa unaenda pale kwa ajili ya kutolewa majini, kumbe wanaingiziwa majini mengine ndani.
yani ukienda pale unaongezewa jini, yani jini, yani ukienda na jini labda na nyota mbili, ukienda pale unapigwa jini na nyota tano. Ile akienda pale anamdhibiti yule kwanza kwa muda mfupi.
Utajihisi umepona mwenyewe, utamwamini yule mganga, maana ise yule mganga ni wa kweli. Utawaelekeza na watu, bwana mimi nimetibiwa sehemu fulani, mbona nimepona.
Ndio jinsi inavyokuwa mara nyingi. Utamsifia, nimepona, ila hata wewe unamsifia umepona, utakaa baada ya muda mfupi utakuta ukikaa sana mwaka ugonjwa unazidi zaidi ya ule. Shanga mtu una kansa una nini, mwisho siku unapoteza maisha kwa uzembe kama huo, kwa watu bila kujua. Ni kwamba watu yani watu wengi sema kuto kujua. Ile ndo kama hivyo ndio tunawaambia kwamba hata hawa waganga tunawatumia sana, ni wa kwetu. Maana wewe ukikaa vizuri ukifikiria pepo siku zote aliwezi, yani pepo, yani ukienda kwa pepo lazima uendelee kupata mapepo mengine. Yani huwezi kwenda kwa jini eti nitoe jini. Ushakuona wapi kitu kama hicho? Kitu kama hicho ni hakiwezekani. Kwa hiyo waganga hawa pia ni watu zetu, tunawatumia kwa njia hiyo. Na pia kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nimevisahau kidogo, kama kuna hicho kitabu chetu cha kusaini hicho. Yaani ndugu mtangazaji, nikikwambia hicho kitabu, yani nikikifunua hapa sio niseme hapa hapa na wapi.
Kitabu hicho ambacho ulikuwa unalazimishwa wewe kusaini.
Yani kitabu cha kusaini, yani ambacho nitakiwa ni saini mimi. Yaani ni bonge la kitabu. Na hilo ni kitabu unavyokuambia huyo mtu ambaye anasainisha au mtu ambaye anakimiliki hicho kitabu ni mtu ambaye anatoa hukumu. Na mtu ambaye anatoa hukumu yeye anatoa hukumu kwa watu wote. Yaani anatoa adhabu kwa mtu yeyote yule kwa mule ndani. Na huyo mtu ni kigeni, si nikwambieje. Mimi mwenyewe nilisha kumuona mara moja tu na sije mtoa adhabu na sije kumuona tena mpaka anatoka mule ndani.
Huyo mtoa adhabu.
Yaani huyo mtoa adhabu ana bonge la pete, hilo pete lake yani ni mimi kama unavyoniona hapa na unene wangu wewe na aje mtu yani tukiwa kama watu watano hivi. Sisi atachana na sisi tukua na miili kama mimi na wewe, waje watu na nyama zao kabisa, yani tuwe 6 7 wanene na maanisha yani.
Wanene.
Cha watu kama sisi binadamu waliotimia wale 5 6 tunapita vizuri tu
Kwenye tundu la pete yake.
yani kwenye tundu la pete yake.
Ana mkono wa aina gani huyo jamaa?
Yani sio mkono, piga hesabu, hicho ni kidole sasa. Hicho ni kidole ambacho anavaa hiyo pete. Tunapita mimi na wewe. Ni hilo yani sisemi sio ni kitabu, ni kitabu. Na wewe ndo mtoa adhabu. Na mimi niliwahi kumuona mara moja tu. Yaani ni bonge.
Huyo jamaa anaonekana vipi ukimwangalia? Licha ya ukubwa aliokuwa nao, sura yake, taswira yake, yani anaonekana vipi?
Yaani kwa kweli nashindwa kumuelezea. Kwa jinsi anavyoonekana nashindwa kuelewa. Kuna kitu ambacho nakiona afu unashindwa kukielezea ni kipo vipi. Yaani kitu ambacho hakieleweki.
Huwezi ukamkalili kwamba huyu bwana mtu huyu
Yaani huwezi ukamkalili kwamba huyu yupo vipi, kwamba ula basi huyu kichwa chake kipo hivi, yaani haeleweki.
macho yake makubwa madogo manini.
Yaani kitu ambacho hakitulii, labda naweza kusema hivyo.
Kitu ambacho kinasheki, yani tuseme mtu unaweka kamera fu unafanya yani kifupi hakieleweki.
Ni mtu wa ajabu.
Yani mtu wa ajabu, yani labda niseme hivyo, ni kitu cha ajabu.
Sasa kama mtu aisee ana kono hilo ambalo sasa je, mkono wake sasa ukoje, mwili wake anakaa vipi sasa yeye huko? Na akikupa adhabu maana yake anakupiga na hiyo mikono yake au anakufanyaje? Au yeye anaamrisha tu bwana huyu mfanyeni hivi na hivi?
Yani maana kule ni sehemu ya kishirikina.